Alaikum, Bishara Almasruri. Tupo airport hapa leo kupokea ujumbe maalum ambao umetoka ACT Wazalendo, ndugu Zitto Kabwe na ndugu Sheikh Nasor Mazrui.
Okay, karibu sana bwana.
Naam, asante sana.
Sasa nini ujio wako bwana Zitto Kabwe?
Tuko kwenye hapana, tumekuja kikazi.
Umekuja kibiashara ama kikazi zaidi?
Kazi yetu ya siasa, kazi yetu ya chama.
Naam.
Tupo kwenye ziara ya nchi tatu kwa hatua hii, kwa maana ya Uingereza, Canada na Marekani, na baadaye baada ya kurudi, sababu nina kesi tarehe 10, kwa hiyo tutastopisha ziara kwa muda kidogo, alafu tutakwenda Nigeria, Afrika Kusini kwa ajili ya serikali ya Afrika Kusini, Botswana kwa ajili ya SADC na Addis Ababa kwa ajili ya Umoja wa Afrika.
Okay. Okay. Sawa sawa. Naam. Okay. Sawa sawa. Okay.
Na madhumuni hasa ya safari yetu ni kuieleza jumuiya ya kimataifa ni nini ambacho kinachoendelea Tanzania hivi sasa, masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu, misingi ya uhuru wa kidemokrasia, kutokupatikana kwa haki ya uchaguzi uliofanyika Zanzibar 2015, na pia kushauri ni hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa ili kuweka mazingira ambayo kutakuwa na uchaguzi wa huru na haki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu tunaokuendea sasa.
Naam. Sasa. Okay, mimi sina maswali mengi leo, sikuchoshe sana, lakini nitakuhitaji siku nyinginewe kama nitapata wasa nipate kaa nawe nipate kupiga story kidogo.
Naam. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Naam. Asante, haina shida kabisa.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Ndugu Zitto Kabwe na ndugu Sheikh Nasor Mazrui. We are really excited. Kwa hivyo kila mmoja yuko na shauku kubwa kukutana na wao. Tunawakaribisha sana Toronto na tunasubiri kuonana na wao kesho katika mkutano wao. Ningeliwaomba Watanzania wote waliopo hapa Canada, popote mlipo, mufike kesho 237 Sackville Street kuja kuwasikia ndugu zetu wa ACT nini wanachotuambia. Wana diaspora, karibuni nyote. Asante.